Hautanipata tena. Yesu anataka waliojinyenyekesha, watu walio tayari kupoteza hadhi yao, kunyenyekea. Unakuwa chini, maana yake unakuwa unajifanya hujui hata kama unajua. Unakuwa mjinga hata kama unaufahamu. Hiyo inaitwa unyenyekevu, kushuka chini, kumwacha Yesu ainuke juu. Yesu alijinyenyekeza kama kielelezo, ili wote wanaotaka kumfuata lazima wafuate ile njia, na ni one way, haina kichochoro, haina mbadala, hakuna njia ya kufika mbinguni, ni Yesu peke yake. Yeye peke yake ndiye anaweza akakusaidia. Yeye alinyenyekea. Unaponyenyekea unakuwa kama unga, unga kwenye maji na mwiko, unga. Na ndiyo maana mara pengine maandiko yanasema, mimi, Yesu anajitambulisha, mimi ni jiwe kuu la pembeni. Yeyote aliyemchonga mawe, mwashi yeyote, waashi walilikataa, ni jiwe gumu. Wale wanaotembea katika vinyundo vya mawe, lile hawaliwezi, likahesabiwa liwe la pembeni, ili kunyoosha nyumba. Jiwe lolote lenye kitako ndani humo, lazima nyundo iletwe, inakuangua kwanza, kitako kinaondoka. Tunafuata laini ya jiwe kuu la pembeni. Haya ni Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu. Tena anasema hivi, yeyote atakayejifanya na kiburi akatembea tembea juu yangu, nitatengeneza kikwazo, akijikwaa akaanguka, atavunjika vipande. Lakini yeyote atakayeshuka mpaka chini, nitatoka juu, nitaanguka juu yake, nitamsaga teke teke. Alianguka akavunjika vipande. Ukileta super glue ukaviweka, vinaweza kuzini tena, vinaweza kulewa tena, vinaweza kurudi duniani, vinaweza kufanana wa dunia, kwa sababu ni vipande. Lakini aliyesagika tikitiki, hata ungemleta profesa ukamwambia nimekupa unga wa ngano, hebu nitengenezee ngano kutoka kwenye unga, ngano haipo. Huwezi kuipata mbegu, huwezi kupata mbegu ya muhindi. Wanaoteshaga mbegu lakini hawaoteshi unga. Aliyesagika anageuzwa kama ugali, anafuata ya Yesu. Mchungaji akisema twende kanisani, anaenda. Twende kwenye kwaya, anaenda. Hakuna kuzini, anaacha. Hakuna kunywa pombe, anaacha. Hakuna kupiga mka, anaacha. Hakuna kuroga, anaacha. Hakuna kuvaa hirizi, anaacha. Yeye anageuzwa na mwiko. Mwiko ni wa mchungaji. Yesu anataka ale ugali. Ugali ni wewe. Lazima ubadilike. Bila badiliko hauendi, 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 hauendi. Haleluya, haleluya. Bila badiliko hauendi. Yes. Akavaa sura ya mwanadamu, akanyenyekea. Aliyenyenyekea ni mlokole, ameacha dhambi. Na mtu aliyeokoka huwa hatambuliwi na watu. Unaweza ukajaribu kumtazama, hasomeki, ni wa aina yake, ni wa namna yake. Utamwona kama vile ana akili timamu, kidogo unamwona kama vile zimefyatuka, ni kama hazina akili, kumbe zimo. Ghafla utashangaa aliyekuwa amechanganyikiwa amevaa suti. Mlokole. Biblia inasema watu wa rohoni hawatambuliki katika mwili. Huwezi ukamjua, anajulikana kiroho, ndio utajua huyu yuko na Mungu. Wewe tunakufahamu hata kwa tembea yako kwamba Mungu hauna. Hata we mwenyewe unajua kwamba sina Mungu. Hata nikienda mkutano nikawa gumegume, lakini Mungu wa kweli sina. Ni kweli mimi ni mla rushwa, ni kweli mimi ni mzinzi, ni kweli mimi navaa mahirizi, ni kweli mimi nafuga majini, pamoja na kwamba nina bata, lakini na majini mawili ninayo. Unajifahamu.